Sogea juu zaidi ili jamaa anaonekana kwa mzito huyu. Yule ambaye anatoa usaidizi naye anachemka. Tazama, tazama mwanadada huyo anakwea, anakwea, anakwea huku akimeza mate. Shughuli sio ndogo hiyo. Oh, anasaidiwa wakati wengine wakimshika huyo aliyekuwa chini, aliyejua anapewa nguvu. Teamwork. Mashabiki wa Simba wanashangilia hiki ambacho kinafanyika hapa. Simba, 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 Simba ndicho ambacho kinaimbwa hapa. Tayari mwanadada kama mtihani sasa unaweza kusema kwamba amefaulu. Anarudi tena anachukua kopo la mtu mwingine, chaka mchaka. Tazama huyo amevaa kaptula kijeshi, ama kweli ni anaendana. Tazama, tazama, ni hatari. Tazama mwingine huyo anadela, anadela, dada mzuri kweli kweli, lakini ni mapenzi tu haya, mapenzi na klabu yake. Ni mzuri, amevaa dela, anasaidiwa. Kidume huyo, kidume ameweka kichwa, mdada ameshika pale, sasa anatakiwa ajikaze. Anashikwa mrembo huyo, anashikwa. Njoo bwana, mwana Simba mwenzetu wewe. Bila shaka atakuwa anaambiwa hivyo. Bila shaka atakuwa anaambiwa hivyo, wewe ni mwana Simba mwenzetu, hatuwezi kuacha kuanguka. Wanamshikilia na huyo. Tazama. Tazama, si rahisi. Si rahisi. Mtu anakwea bomba. Mtu anakwea bomba, si rahisi. Lakini anajitahidi. Licha ya kwamba inaonekana kwamba bomba linateleza, lakini mtu huyo anakwenda, huyo anakwenda, huyo anakwenda, huyo anakwenda. Anaonekana kupumzika sasa, yuko hoi, taabani, anavuta nguvu kuona anawezaje kumaliza. Oh, anashindwa na kuamua kurejea chini. Watu wa usalama kuona kwamba wanaweza kuzidiwa. Tazama, tazama, tazama hicho ambacho kinafanyika hapo. Tazama, tazama mtaalamu huyo. Tazama mwingine huyo, tazama huyo. Huyo, chap chap. Huyo, chap chap. Pop. Huyo tayari kweli kweli. Kiteleza tu hapo, bahati mbaya.
Hakuna namna ya kufanya.
Ukiteleza tu hapo hamna, Hamna kazi.
Ukiteleza hamna kazi. Na mimi nitajitahidi.
Wapo kazini wakati wenzao wakiwa bize. Unaweza kuona mtu anakushika mfuko wa suruali, mfuko wa suruali na kuangalia kuna nini. Shughuli hiyo. Shughuli hiyo. Simba na Yanga zimewapa nini? Hizi ni patashika zaidi ya nguo kuchanika. Wapo ambao wanapoteza viatu, wapo ambao bila shaka watapoteza simu, wapo ambao watapoteza pochi, ili tu jambo lake kutimilika la kupata jezi. Hizi vurugu, tazama na taarifiwa hapa, naona kuna mwanamama hapa ambaye bila shaka atakuwa alikaa muda mrefu akaona hapana, sasa ngoja na mimi niwakumbushe wakati angali nikiwa binti, machachari yangu alikuwaje? Tazama, tazama pale, tazama mwanamama huyo.
Haya si matukio mazuri, si matukio mazuri. Meweka begi mdomoni, pochi yake ile. Tazama anakwenda na wanaume pale juu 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 juu. Mwana mama jamani, tazama mwana mama huyo, tazama mwana mama huyo. Salale ameshindwa, ameshindwa mwana mama, shindwa mwana mama. Shughuli hiyo ni nzito, shughuli ni nzito. Hii ni hatari kwa sababu ukiangalia eneo hili kunaonekana kuwa na nyaya. Sasa kwa huu mvutano si jambo la kufurahia, naweza kusababisha madhara kwao, kwa familia zao. Ni hatari.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa lini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.